Sekta ya elimu inaonekana kuyumbishwa na msambao wa virusi vya korona kipindi hiki ambacho wanafunzi wa vyuo vikuu na shule za msingi na zile za upili wanatarajiwa kurejea shuleni. Haya yanajiri huku chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU kikiapa kutoruhusu wanachama wake kurejea darasani hadi pale watakapohakikishiwa usalama wa afya yao.
If they want e-learning, we are saying the government can facilitate that. But what we are saying, if you have reached the age bracket where you are vulnerable, we will not accept universities to force you to go and teach students. The life of our members comes first.
Katibu wa UASU Constantine Wesonga anasema baadhi ya vyuo vikuu vya umma nchini havijaweka wazi mpango wa bima ya afya kwa wanachama wao.
We must have a policy framework how the e-learning contents will be developed. As you develop the e-learning content, you must take cognizance of the fact that intellectual property rights of our members must be protected. They will not give you content for free.
UASU aidha inataka kuwekwa kwa maeneo ya kunawia mikono na vyeuzi kando na kutiliwa maanani swala la umbali wa mita 1.5 kati yao na wanafunzi ili kuzuia msambao wa virusi vya korona humu nchini.
The government can order laptops from Moi University and JKUAT. Those universities assemble laptops so that these laptops are provided to the students and lecturers.
Swala hili linajiri huku agizo la wanafunzi kurejea darasani likizidi kuibua hisia tofauti hasa miongoni mwa wazazi kufuatia hofu ya msambao wa korona miongoni mwa wanafunzi.
Solidarity forever.
Faith Anyula, K24, Wikendi.